Litandika na tupo hapa tumeketi mapema kabisa. Tunakukaribisha pia wewe jirani yetu ambaye unatamani kupata elimu hii, lakini pia tunamkaribisha kila jirani ambaye anataka kujiunga na jamvi hili ili aweze kupata elimu, aweze kujifunza na kuongeza maarifa zaidi kutokana na mada mbalimbali ambazo tunakuwa tumeziweka hapa na wataalamu pamoja na majirani zetu wanaofika hapa kutupa elimu zaidi. Kwa hiyo mimi nafurahi nikiwaona majirani zetu kina Melina Saidi, Christina Masenga, kina Ngoni Baba Shop, Juma Kaboza wamejiunga na sisi kwa ajili ya kupata hii elimu kupitia jamvi letu pamoja na Mboni kwenye mchachuko na kila kitu ambacho tunakifanya hapa kwenye jirani ya 92.1 Crown FM. Mimi ni Kinara Mariam Kitosi, Dr. Musa Mpayo kafika hapa, DJ na the Illest Queen kwenye 1 na 2 kahakikisha tunaruka na tunapata mziki mzuri kabisa. Sasa basi, hapa kwenye jamvi letu kwa siku ya leo, Dr. Musa akasema kuna jambo muhimu sana ambalo inabidi tujifunze kama uko kwenye mahusiano na unaelekea kwenye ndoa, ama inawezekana uko kwenye ndoa na kumekuwa na migogoro ya mara kwa mara na hujui chanzo ni nini. Pengine kuna hatua fulani muhimu ambayo uliivuka ambayo ndo atakuja kuizungumza hapa, imekuwa ikipelekea migogoro ya mara kwa mara kwa wanandoa. Sasa kabla hatujafika huko, nikwambie tu Crown TV tuko mwaka wa mbele na tunapatikana kupitia kisimbuzi cha Azam TV channel namba 415 kwa wateja wa Dish. Huko una enjoy mambo kede kede, vitu kibao, vipindi moto moto. Zamani kupitia Radio Tanzania Dar es Salaam, ukiambiwa vipindi moto moto, Dr. Musa Mpayo, ujue ni moto kweli, mambo barabara.
Hapo inasindikizwa na wimbo ule shambani shambani na nyimbo zetu za zamani zile.
Umeona Au unapewa zile za zamani, zile za orchestra maquiz sijui nini nini, Ukirudishwa kule na washukuru wazazi wangu wakati wowote.
Acha kabisa. Ah, hatari hatari. We, nileteni gitaa, nileteni gitaa.
Uje unogeshe shughuli zaidi.
Nogeshe maana mwimbaji tunaye.
Si ndo hapo sasa. Amnitumii tu, amnitumii vizuri.
Ah, yani kwa kweli kwa sauti hiyo.
Na nitumieni jamani majirani.
Ah, yani wasije wakajuta mbele ya safari.
Msipoteze hichi kipaji. Umeona Oh, sisi ilikuwa alianzia pale. Mlikuwa wapi?
Ah.
Dr. Musa, karibu kwa mara nyingine tena kwenye Jirani ya 92.1 Crown FM.
Ah, jirani yangu asante sana.
Tumefurahi kuwa na wewe hapa kwa mara nyingine tena. Hongera.
Mara mpya. Hii inaitwa mara mpya.
Hongera. Mara mpya kwa sababu wewe tena
Kipindi cha kwanza baada ya
kuingia kwenye maisha ya ndoa.
ya kuletewa jiko.
Kwani migogoro imeanza? Mbona unaanza kuongelea migogoro?
Ah, hapana.
Okay.
Migogoro sisi kwa kweli tumeanza, Mwenyezi Mungu tunamshukuru. Tumeanza vizuri.
Maana unajua kwa nini nimekuuliza?
Aha.
Wanasema mganga hajigangi. Kwa hiyo inawezekana Dr.
Aha, ni kweli.
Musa, wewe madini haya unaotupa unapotufundisha wewe kule ndani kwako ni moto, fire. Kunaunguza.
Kwa kweli niwatoe hofu. Mimi mwandani wangu Rosemary
Bwana we.
kwa kweli ametaradad.
Nijipatie mtu na mimi aniambie mwandani wangu. Na wewe hutaki.
Yule hata wakisema tuvunje tena ndoa zote alafu tuchague chague at random, mimi nitaenda upande alipo yeye.
Mama, mambo hayo tunataka kusikia maneno kama hayo.
Naam, naam.
Hongera sana, mimi nawatakia kila laheri, ndoa ikawe ya heri na Mwenyezi Mungu kama alivyowapa mwanzo mpya wa maisha ya ndoa, basi ikawe ni neema na baraka tu ndani zinamiminika.
Naam. Amen. Amen, amen.
Sasa moja kwa moja twende kwenye jambo ambalo limetuweka jamvini hapa kwa siku ya leo.
Naam.
Sababu ya migogoro kwenye ndoa ambayo umesema kwa sababu kuna hatua muhimu ambayo wanandoa huwa wanaivuka.
Ya, unajua zamani zile za wazee wetu kulikuwa na kabla mtu hajawaza kuoa anashirikisha wazee, alafu wazee wanakuwa wanajua vitu vya kuulizana kabla hata ya mahusiano.
Ndio.
Sasa hivi watu wengi wanaanza mahusiano wanajiamlia tu mambo yao.
Ndio.
Wanaanza mahusiano wametumbukia, mara tayari hata kabla ya ndoa wao wanaishi kama mume na mke.
Mara nyingi tu.
Sasa baadaye huko ndio inaanza kuibuka migogoro, na migogoro ile Kubwa ambayo inaitwa ya sintofahamu. Yani mtu yupo amewekwa njia panda, tayari ana mtoto, tayari maisha yameendelea, ndugu na jamaa wanajua, ila yupo ameibuka kwenye mgogoro ambao hujui akimbilia wapi.
Ni kweli.
Sasa kuna kipindi muhimu sana ambacho kinaitwa courtship. Kipindi cha maswali magumu ya wawili kuulizana. Hicho kipindi cha muhimu, yani hicho ndio inatakiwa kianze kabla hata ya mahusiano. Yani kabla hujatia tiki kwamba yes, huyu sasa acha nianze kumchunguza kwa ajili ya ndoa. Kabla ya hiyo kuna maswali magumu pale, courtship, muulizane.
Hiyo inakuwa ni kabla hamjaingia kwenye ndoa ama kabla hamjaamua rasmi kwamba sasa tunaanzisha penzi, kwa sababu kabla ya kufika kwenye ndoa huwa kuna uhusiano unatengenezwa hapa. Watu wanaanza kuwa kama wapenzi, baadaye mambo ya kinoga wanaenda kwenye hatua ya uchumba, baadaye wanaenda kwenye ndoa. Sasa hiki kipindi huwa kinaanza msimu gani hasa?
Inatakiwa kwa wale ambao wamewahi kianze kwenye talking stage, kile kipindi ambacho kabla hamjaamua, yani unajua wale wanakuambia sijui lakini naona ana uelekeo. Kile kipindi cha indicator kile, mtu ameanza kuwasha kwamba sasa nakuja huko upande wako, gari linawaka linakuja kushoto hilo.
Gari linawaka,
Hapo ndo mtu inabidi aanze kuulizana maswali magumu, ili akikubali, kabla ya ile yes uwe tayari una majibu ya hayo maswali. Kuna maswali ambayo ni ya msingi na ni magumu, lazima muulizane sawa sawa kabla ya kukubali kuingia.
Sasa hapa ndo tunataka kuyajua ni maswali gani muhimu ama mambo gani muhimu unapokaa na mwenzi wako kabla hamjaanzisha mapenzi ama kabla hamjaenda kwenye hatua nyingine ya mahusiano, mnatakiwa mzungumze na muulizane.
Yapo mengi, lakini nitajaribu kwenda na maswali machache sana ya msingi. Swali la kwanza ni swali la imani. Kwenye imani huko kumeibua migogoro mingi sana. Inafika mahali watu wanaoana yani wanafika kwenye ile stage sasa mambo yameenda mbali, watu tayari wameshapata na watoto, watu ndio wanaanza kuulizana sasa, hapa mimi mtoto huyu tumepata atakuwa nani? Atabaki kwenye Uislamu? Atabaki kwenye Ukristo?
Hapo unakuta mna imani tofauti.
Mna imani tofauti. Lakini inawezekana mpo kwenye imani moja ila pia imegawanyika na madhehebu tofauti. Unaweza kuta tu ni Ukristo huo, lakini mwingine ni Mkatoliki, mwingine ni Msabato, mwingine ni Mpentekosti, mwingine sijui ni Mluteri.
Ndio.
Baadaye inaanza kuibuka migogoro. Unajua kuna migogoro, kuna ndoa moja imevunjika kwa sababu tu ya ubatizo wa mtoto.
Okay.
Aliyeolewa mama ni kanisa ambalo wanabatiza watoto. Mwanaume anayeoa ni kanisa ambalo hawabatizi watoto, wanabatiza watu wazima. Kwa hiyo wote ni Wakristo, lakini imeshaingia ngumu.
Okay.
Kwa hiyo swali la imani ni muhimu sana kujua baada ya ndoa tutaendeleaje? Yaani tutaendelea wapi? Unajua mkishaelewana mnaweza mkaishi kwa sababu tayari kuna msingi mmeshaujenga.
Ni kweli.
Unaweza ukaishi. Kuna ndoa tumeziona nyingi tu, ni Muislamu ni Mkristo na maisha yanaendelea tu vizuri, kwani walishajenga, walijenga huo msingi.
Hakuna migogoro, hakuna ubishi.
Kuna wengine nimeona kabisa wanagawana hata watoto. Ah bwana, mtoto wa kwanza sisi tutamuita jina la upande huu, mtoto wa pili tutamuita jina la upande huu. Haina shida kwa sababu wameshazungumza. Ila kuna wale ambao hawazungumzi, mimba yenyewe wanaanza kuijadili, imeshaonekana tumboni, ndio ulipataje? Una uhakika ni yangu? Zikaenda zikarudi.
Mtihani.
Mtihani unakuwa mrefu. Kwa hiyo swala la imani ni swala la muhimu sana.
Ehe. Sawa.
Watu mjadili kabla hamjaingia kwenye uhusiano. Swala la pili ni swala la kazi na uchumi. Kazi na uchumi. Hili swali limegharimu wanawake wengi zaidi kuliko wanaume.
Kwa nini?
Kwa sababu kuna mitazamo miwili ya wanaume. Kuna mwanaume ambaye akioa hataki mwanamke afanye kazi kabisa, yani completely, anataka abaki nyumbani. Alafu kuna mwanaume ambaye hana tatizo na hilo, yani ufanye kazi usifanye kazi, ulete support kwenye familia usilete, hana tatizo.
Okay.
Sasa kuna migogoro inaibuka hapo, mtu anaanza kazi, anaanza ndoa, alafu ndio wanaanza amenizuia mimi, amesema nikae nyumbani, amesema nisifanye kazi mimi, amemkuta mtu kwenye biashara, mtu kakutwa kazini, mtu kakutwa. Kwa hiyo unakuta dada anaanza kuprocess labda uhamisho kwamba bwana nilikuwa Arusha, sasa tumehamia Morogoro, na process uhamisho wa nini? Wewe andika barua ya kuacha kazi. Kuna mambo kama hayo yapo. Kwa hiyo lazima kwenye courtship mjadili hilo jambo kwamba baada ya hapo swala la uchumi tunaliwekaje?
Ndio. Mimi labda nafanya kazi ama nafanya biashara zangu na aina ya biashara zangu ziko hivi.
Mimi
Kwa hiyo tunaendelea kwenye ndoa ama inakuwaje?
anakuambia ninao huyo ni DJ, anaambia kuanzia leo hamna, sitaki mimi.
Hizo kazi zenu za kihuni hizo.
Mtu ni kazi yake za kihuni. Sasa umempataje?
Hapo unakuta alikukuta huko wakati unasugua sugua scratch pale ndo kakupenda huko.
Umeona? Anataka usugue masufuria. Uachane na hiyo kazi.
Bwana we.
Mtu akwambia bwana mimi kazi yangu bwana mimi niko kazi hii. Hapana, huwezi kuongozana na hao. Mimi ni bwana ni makeup artist wa wasanii. Hapana, huwezi. Kwa hiyo ni lazima mjadili vizuri kwamba hivi ukinioa, hivi tukioa, unajua mapenzi sio maisha. Mapenzi na mahusiano haya ni sehemu kwenye maisha. Kwa hiyo kwenye maisha haitakiwi msipojadili, manake maisha yatakuwa yamecontrol mapenzi na mapenzi yatacontrol maisha yote ya kwenu. Hii itakuwa sio sawa.
Kwa mapenzi sio maisha, ni sehemu ya maisha.
Ni sehemu tu kwenye maisha. Ni sehemu tu kwamba sehemu ya maisha yako umeamua uwe na kazi, umeamua uwe na ndoa, umeamua uwe na miliki hizi na zile na zile na mambo yanaenda hivyo.
Okay.
Kwa hilo ni jambo la pili la muhimu sana kwenye swala la uchumi na kazi. Wadada wengi sana shangaa nakwambia mimi nilikuwa naenda China, mimi nilikuwa na sasa hivi bwana nimeolewa amenizuia. Kwa hiyo tuna mgogoro. Unajua kuna tofauti ya wanawake wawili. Mwanamke, unajua kila mwanamke anapenda pesa, kila mwanaume anapenda pesa. Hiyo ni kawaida. Lakini kuna pesa mbili. Kuna pesa ya kupewa, alafu kuna pesa ya mtu ameanza kutafuta ya kwake mwenyewe anaijua. Sasa ile ya kupewa ina masimango mengi, ina mambo mengi hapo kati.
Ni kweli.
Ile ya mtu anaanza kutafuta mwenyewe ina uhuru.
Ni kweli.
Sasa mtu umemkuta tayari ameshaanza kupata uhuru, ameanza kupata kamshahara, ameanza kujitafutia, anatengeneza 10,000 20,000 zake, anaweza kujibajetia baadhi ya vitu. Wewe unafika unasema, madam nimekuoa kuanzia leo. Sasa hizo kuanzia leo hizo inatakiwa mtu aziseme huku. Na ndio maana kwenye courtship inatakiwa muandike kwenye diary maswali na majibu ya courtship, kipindi kile cha mahojiano magumu, muandike kwenye diary kwamba ulisema hivi lakini kwa mambo kwa ushahidi.
Mapema. Mambo kwa ushahidi.
Hilo ni la pili. Niendelee ama nisiendelee?
Endelea.
Okay, safi. Sasa jambo la tatu ni swali kuhusu tabia.
Okay. Swali kuhusu tabia.
Tabia.
Sijaelewa.
Utaelewa, na ndio maana nipo hapa Sheikh. Lazima muulizane maswali magumu kuhusu tabia. Kuna tabia ambazo zinabebeka, alafu kuna tabia ambazo hazibebeki. Kwenye tabia hapo, kwa mfano, kuna masuala ya ulevi. Wanawake wengi wanajidanganya, mimi ameniahidi atabadilika. Mwanamke sio kibadilisha tabia. Ndoa sio kibadilisha tabia. Dini sio kibadilisha tabia. Kinachobadilisha tabia ni uamuzi wa ndani wa mtu. Kwa hiyo lazima aseme umemkutaje. Kwa hiyo kwenye tabia ni jambo la msingi sana. Mtu ni mlevi. Haya, muulize, wewe utaendelea na ulevi huu mpaka kwenye ndoa? Utaingia na ulevi huu hivi hivi? Yani tunaingia hivi ili mwanamke ajiulize, mwanamke ajihoji kwamba okay, naweza kubeba hii tabia. Unakunywaje? Utaratibu wako wa kunywa ukoje? Mtu anakunywa kama Yona. Unajua Nabii Yona? Nabii Yona ameenda kwenye samaki Ijumaa, amerudi Jumatatu. Sasa kuna mtu anakunywa hivyo,
Mimi sitaki jamani.
akienda kunywa yani Ijumaa jioni, nyumbani anarudi Jumatatu asubuhi.
Wewe mtu unakunywa kama komba.
Sasa mtu anakunywa kama Nabii Yona. Nabii Yona alikuwa hanywi lakini anapotea nyumbani kama Nabii Yona.
Huyu anagida.
Sasa msipoyazungumza huku mapema kwenye ndoa kule ni ngumu kuyabadilisha. Ndio hayo sasa kuna shida kwetu kwa washauri kila siku.
Bwana we.
Kila siku nawasumbua kina Umi.
Unaenda kutafuta msaada.
Naomba niunganishe na Dr. Musa basi niongee naye.
Kumbe mambo ulitakiwa yatengeneze na muulizane mapema.
Mapema kabisa.
Kubaliani mapema.
Mapema kabisa.
Mapema.
Kwa hiyo hilo jambo la tabia ni muhimu. Lakini kuna tabia sio ulevi tu. Kuna tabia nyingine ni ya uvutaji.
Ndio.
Sio kila mtu anavumilia. Siku hizi kuna wadada wanavuta moshi wa kutosha, yani moshi, na kuna wakaka pia wanavuta.
Ni kweli.
Lakini kule kitandani kuna mtu mwingine hapendi hizo harufu.
Ni kweli.
Afu mtu anakuambia tu petipeti, hapana, unajua mimi nikikuoa nitaacha. Aache.
Kabla mjaingia.
Yani aache kabla hamjaingia. Yani usiingie kule na promise nikikuoa. Kwenye courtship ni yale magumu kweli kweli. Kwa hiyo swala la tabia ni muhimu ujue hili na libebe. Ukiamua liende kwenye ndoa, Uwe tayari kulibeba hivyo hivyo.
Ndio.
Uwe tayari kwamba umeamua kwamba basi huyu nimeridhika naye.
Na huwa tunajidanganya Dr. Musa kwamba nitambadilisha tabia pale jinsi siku zinavyokwenda huko mbele, mimi nitambadilisha tabia.
Yani tabia haibadilishwi na mtu. Tabia inabadilishwa na mtu mwenyewe, yule muhusika ndiye anaweza kuamua. Lakini sasa wewe kwenye courtship ni lazima useme kwamba mimi hii siwezi kuolewa na mlevi. Nishasema siwezi kuolewa na mvutaji. Kwa hiyo wewe ukitaka kunioa mimi hapa nyeupe nyeupe nyekundu nyekundu. Kwa kwenye tabia ni muhimu. Lakini kuna tabia ya violences. Kuna mtu mwingine ana mkono wa kupiga. Tumeona watu wengi wanapigwa kwenye ndoa. Lakini ukimuuliza huyo mwanamke anakuambia unajua hata siku ya kwanza tu amenikuta tu alinizaba kibao mbele za watu. Kwa hiyo ukavumilia.
Kwa vitu niliviona kabisa.
Uliviona.
Kwa alikuwa anavijua.
Kwa hiyo kwenye courtship ni muhimu mkazungumza kuhusu masuala haya ya ukatili. Kwamba vipi mwenzangu? Mtu anakuambia kabisa, mimi yani unajua wewe ni mwanamke wangu wa 6 wa 7 hivi. Lakini wote wamechezea. Yani mimi unajua ni kidogo tu unachezea.
Na anasimulia kabisa.
Anasimulia na anaona ni kawaida tu. Hapana. Kwa hiyo ni lazima mtu uweke hiyo tabia ya ukatili yukoje. Yukoje na anafanyaje. Lakini kuna tabia nyingine ni tabia ya anasa. Kwenye anasa ni muhimu sana mkazungumza vizuri kinagaubaga. Kwenye tabia ya anasa ni muhimu mkazungumza vizuri kabisa kwamba mimi
anaitwa DJ Na.
Kwamba mimi kama ni swala hili la anasa mimi nikoje? Wewe kwa mfano mwanamke labda anapenda kujirusha au mwanaume ni mtu wa kujirusha, ni mtu wa viwanja, ni mtu wa nini. Sasa kwenye ndoa kule mnataka imuende vipi? Au kwenye mahusiano yenu serious mnaendaje? Mwanaume anasema labda mimi kwa kweli sitaki mwanamke wa kujirusha. Au mwanaume anasema bwana mimi sitaki, mwanamke anasema mimi sitaki mwanaume wa kujirusha. Sasa asiseme hamna shida nikikuoa tu, yani mimi kiwanja cha mwisho ndio nitaenda ile siku baada tu ya kukuoa nimemalizana.
Au anakwambia sitabadilika kidogo kidogo, umeshaniambia nalifanyia kazi.
Hapana, yani mabadiliko yoyote yale kwenye courtship, mabadiliko yoyote yale kwenye courtship ni lazima ni lazima yafanyiwe kazi mapema. Hiyo kwa maana yake tumeshaangalia hapo mambo matatu ya msingi.
Ndiyo.
Lakini bado mambo mengi. Kwa hiyo tumeangalia hilo swala zima la imani ni muhimu kujadili.
Sawa.
Tumeangalia swala la tabia, tumeangalia swala hilo la kifedha.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.